Siku nyingi amewasili, kwa hivyo tumemleta mbele yenu, atajitambuliza, aseme mawili, ndiposa pasta muombee, amkaribishe hapa. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko na furaha? Asante. Nashukuru sana mgeni wetu, karibu nyumbani, jisikie nyumbani mwa Yesu. Hakika tulitarajia na Mungu ametenda. Tuseme tu haleluya. Haleluya. Asante. Nashukuru sana, Mungu ni mwema. Karibu sana.
Madhabahu na washiriki wenzangu na wasilimu katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the living God. Mimi nikisimama hivi hakika wenzangu niko na furaha, niko na furaha sio kuwa na kibanda. Yenyewe kukuja kwangu hapa Shauri Mall, raundi ya mwisho nilikuja wakati kulikuwa na rali ya wamama hapa. Nilikuwa natamani kuingia kwa hii kanisa, lakini wakati nisikia mwito wenu hakika ilinifurahisha. Na nimefurahi pamoja na hayo yote, ni furaha kuu yenye hata sina mahali pa kupeleka hiyo furaha yangu, isipokuwa naombea tu Mungu awabariki, awaongezee, awaongezee. Najua mikono yenu yote imeshika kwa hii mwili yangu vile nimekaa hivi, kila kona mtu imeshika. Na ninasema ule mtu alikuwa anatafutia kwa shamba, Mungu ambariki. Alikuwa anatafutia kwa biashara, Mungu ambariki. Alikuwa anatafutia kwa njia yote, Mungu awabariki.
Amen.
Na niko na furaha wenzangu, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasi pia tuna furaha kumkaribisha mama yetu. Hajatembea peke yake. Sasa sema tu jambo alafu tuombe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua jambo la kwanza mimi nilikuwa sojourner, yaani mtu ambaye amehifadhiwa mahali. Na mtu akiingia mahali amehifadhiwa, unajua hunanga sauti. Wakati nimesikia mmepanga hii mipango, unajua sikuamini masikio yangu. Hata naenda kumwambia naye akasema, "Ah, itakuwa kwa sema amesema." So chenye mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu akutane na haja zenu zote.
Amen.
Kwa sababu mmetenda kwa moyo. Na kanisa hili wacha Mungu awabariki na watoto wenu wabarikiwe.
Asante.
Mmetuonea, mmetunukiwa baraka ambayo hatukutarajia. Wakati huu mtu ambao uko nje katika huduma umeambiwa tu kuja ukae na upate kibali hiki, ni neema za Mungu. Wacha Mungu awabariki. Wacha Mungu awainue. Wale ambao wako na mashida zote, Mungu akutane na shida zao.
Amen.
Wale wako na mahitaji yote, wale ambao sisi hatuwezi, Mungu awainue kwa sababu ni wewe ni mwema. Huyu ni mke wangu, amekuwa msaada kwangu, amekuwa bibi ambaye anajua bibi bwana yake ni mchungaji. Nilikuwa mahali pengine, kiongozi mwingine, mke wa kiongozi mwingine akaambia mume wake, nyani litamani mkia mrefu. Yaani kikondo chegombo mkia mtambi. Lakini huyu amekuwa mama ambaye anajua wakati tuko na shida, wakati tuko na tumepitia mahali magumu, tunaweka tu maombi yetu mbele yenu ili Mungu atuinue. Kwa sababu uchungaji ni kazi ngumu. Uchungaji usipokuwa mvumilivu, usipokubali kutupa mawe, matope na kupa kila kitu, huwezi kuwa mchungaji. Na amekuwa msaada, amekuwa mwombezi. Ningepeana tu tena himizo kwa watu wake wachungaji, muwe wa msaada kwa wachungaji wenu. Wakati mwingine mchungaji, wakati mwingine nimekuwa kanisa fulani, nikapewa boksi Fanta moja ya mafuta. Fanta moja, nasema ukweli. Nikakuja nayo tu nyumbani nikampea hii ndio box. Aliomba kwa furaha akasema hiyo ndio Mungu alipeana. Hakunung'unika. Na nikachunguza nikaona mtega nione ikifika box ya mchungaji wetu nyumbani huko atafanyaje? Alifanya vile alikuwa anafanyanga, hakulipiza kisasi. So ni mke mwema ambaye anajua mume wake ni mchungaji na anafanya vizuri. Kwa hivyo nanyi nimewashukuru, mmefanya kitu ambacho hatukuamini. Sasa hivi najua hatujaamini kwa sababu umeweka mahali umehifadhiwa. Ukiona utumikiwe baraka hizi inakuwa ni maombi tunaomba mbarikiwe. Asante. Reverend Joseph Ndege.
Thank you. Simama naye pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona Reverend Bishop ni kama ana jambo la kufanya. Ni jambo Sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Okay, ninaona kama kuna jambo la kufanywa, kama la kufanya fanya tu because nafasi imejileta yenyewe tu. Asante. Kuna mwingine? Amen. Baba wetu katika jina la Yesu nasema ni asante. Wewe ni Baba unayechagua viongozi na hata watumishi wako katika sehemu mbalimbali. Asante kwa sababu siku hii ya leo kanisa la Shauri Moyo Baba tuliwazia kutembelewa na mama wetu. Asante kwa sababu hata mume wake ametoa ushuhuda mbele ya kanisa. Baba, bila hawa sisi hatuwezi. Hawa ndio waombezi wa wachungaji. Anapoomba Bwana, unapotoka katika nyumba kwenda kuhudumu, wewe unakuwa katika maombi hayo. Asante kwa sababu ya familia hii. Ndugu Ndema na mke wake mikononi mwako. Wanahudumu katika wilaya hii. Tunaombea baraka zako. Wakitembea sehemu zile utafika, Kristo wewe Mungu wao. Wainue kiwango kimoja hadi kingine. Tumeshukuru kwa sababu ya kanisa la Shauri Moyo kuonyesha upendo kwa wapendwa hawa. Zidi kuwabariki na kuwatenda mema. Wote kwa jumla tumesema ni asante. Siku hii iwe ya baraka. Tembea nasi kila hatua siku ya leo. Tuone uso wako Baba. Mambo yasiyofaa kisirani uweze kuondoa. Bariki ibada hii. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Asante. Basi tuendelee. Okay.
Baba wetu, katika jina la Yesu tunanyenyekea miguuni pako mchana wa leo tukisema ni asante. Umeandaa meza hii mbele ya watoto wako kwa ajili ya neno lako. Ninajua Baba una sababu na neno lako Kristo. Wewe unasema unapotuma neno haliwezi kuja na likarudi bure. Siku ya leo tumejiandaa kwa ajili ya kuonywa Bwana, kwa ajili ya kurekebishwa, hata kukarabatiwa. Wewe ndiwe Kristo Mungu naye tuonekania. Mchana wa leo ukatumikie mtumishi wako, ukampake mafuta, ukamuonekanie. Baba, kamlishe, kamubariki. Anaponena na kanisa lako, Roho Mtakatifu tangulie. Bila wewe yeye hawezi Kristo. Baba, kamtengeneze, kamuonekanie. Anapokuja mbele za watumishi wako, wewe ndio uonekane. Sifa na utukufu zikakurudie. Tunakataa uvuguvugu, mambo yasiyofaa, ya kuongoza mambo mengine yasiyofaa. Kwa jina la Yesu pate kushindwa. Baba, chukua nafasi hii kuanzia sasa hadi mwisho, utawale kila sehemu na jambo Baba. Tunapokuwa mbele zako tunanyenyekea tu miguuni pako Kristo, ili wewe ukainuliwe nasi tukienda kushuka chini. Jina lako litukuzwe, maana unaenda kutenda. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Piga tu makofi, piga tu makofi. Karibuni sana, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Na vibao na washiriki tunawasalimu katika jina la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mimi namrudisha Mwenyezi Mungu utukufu na shukrani. Umbali amenitoa yeye ni Ebeneza. Hakika amekuwa mwaminifu kwangu, ananishughulikia na anitetea kwa njia zote. Yeye ni mwaminifu katika pamoja na nyumba yangu, pamoja na watoto wangu wote, anawashughulikia. Bila yeye mimi siwezi. Mimi hapa naweza sema kwanza ni pongezi kwa kanisa langu la Shauri Moyo. Mnanishughulikia hakika kila mwezi, naona mkono wenu ukiingia kwa nyumba yangu.
Amen.
Box lenu linafika kwangu direct.
Amen.
Vile mnapeana, aliingii njia nyingine, mara aliingii kwingine. Ikitoka hapa Shauri Moyo, stage ya kuingia ya kwanza na mwisho ni kwangu.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru, naona mkono wenu kila mwezi, naona upendo wenu kila mwezi, naona furaha yenu. Nasema mzidi kubarikiwa na mzidi kuinuliwa na Mungu awainue tena.
Amen.
Nikishukuru tena, nashukuru kwa vile mmenivalisha, mmeniita hapa, mmenivalisha, mmenishughulikia. Na sio ni wengi wako na moyo, lakini nyinyi mko na moyo huo huo. Na ninasema mzidi kufanya hivyo na mzidi kushughulikia wengine, wengine zaidi wenye watakuja hata nyuma ya Pastor Ndewa, kuna wengine watakuja.
Yes.
Mwashughulikie na mwakaribishe. Umenikaribisha.
Yes.
Umenikaribisha na furaha kuu. Nimefurahia, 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 nimesema ni asante.
Amen.
Wacha mwana wa amani awatakase na awainue. Iba mwenyera ihale anakusundira chini. Mimi kwa upande wangu nashukuru Yesu, nampenda Bwana Yesu. Mimi ni mke wa mume mmoja, kona nimejaliwa na yeye watoto. Uzao wetu ni watoto 9, wawili wa saba wako hai na wawili walikufa, na niko na wajukuu watatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen.
Kuna kawimbo kengine napendanga kuimba, cha uniimbie kidogo tu, alafu niongee machache yenye Mungu amenipea. Baba yangu ana mali nyingi, hushika hazina zote mkononi, fedha zote na mawe ya thamani, na dhahabu zote ulimwenguni. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme, ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Mwana wa Baba Mwokozi wangu,
Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwaminifu na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwenye mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. 28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umelileta wakati ambao unafaa. Mtumishi wako amesimama kwa ajili ya neno hili Kristo. Roho Mtakatifu, wewe ndiye utakaye tafakari neno hili. Bwana, watu wako tunapokaa kusikiliza, Roho Mtakatifu unene na kila mmoja wetu. Bariki yule atakayesikia na yule ambaye anaenda kunena. Roho Mtakatifu tuongoze, tubariki. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Tumesikia vile kitabu kimetuambia. Tunaenda kuongelea kuhusu talanta. Hii kitabu kimeongelea kuhusu talanta. Wacha hata na sisi tuongelee kuhusu talanta. Bwana asifiwe. Hii kitabu kinakwambia vizuri, kulikuwa na mtu fulani, tuseme huyu mtu alikuwa ni kama tajiri na alikuwa anakaa hapo nyumbani, alikuwa na wafanyikazi, alikuwa anaingia kuangalia tu vile mji wake unakaa, na tena anatoka, anaingia. Anaweka watu hawa katika kazi, akapea huyu afanye kazi, akapea huyu afanye kazi, akapea huyu afanye kazi. Mwishowe Alikuwa anakuja kupatrol, kuangalia hao watu wenye nimewapea kazi wamefanyaje. Bwana asifiwe. Ametuambia hapa mfano, alipea mmoja talanta 5, akapea mwingine talanta 2, akapea mwingine talanta 1. Hii ni mfano yetu sisi wa Kristo, tukiwa katika nyumba ya Bwana tuko na talanta. Hakika mahali wewe kila mmoja Mungu amempea talanta yake. Na kama hujajua talanta yako, omba Mungu akuonyeshe talanta yako ni talanta gani. Amen. Kuna mwenye alipewa talanta 5 ako hapa. Labda ulipewa example, labda ulipewa wewe ni mama director. Kuna Mungu alikupea talanta ya kuimba hapo. Kuna Mungu alikupea talanta ya, kuna Mungu alikupea talanta ya kuongoza, kuna Mungu alikupea talanta ya kuedere mioyo. Hizo zote ni talanta. Na huyu mtu wakati alitoka, aliwacha hizi talanta kwa watu wake. Na uzuri ananiambia hapa, alikuwa anapea mtu kadri ya uwezo wako. Naro linobe mwana mudi akuhaidukana niwe. Nalla nobeku hagati akuhanidukana niwe. Nalla nobeku iguru kanda kwako dukana niwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatudai sisi kama Kristo, bantu baza kunyasaye bamanya Nyasaye, tujue talanta yetu ni gani. Tusichukue talanta yetu kuwa kama ni kiboko ya kuchapa wengine. Amen. Wakristo huwa wanajioji, wanajijua. Mtu unakaa unajijua, unajijua niko wapi? Nikiongea hili, nikitamka hili, nachapa mwingine ama namlete kwa Yesu. Wakristo inafaa tuwe watu wa kuleta watu kwa Yesu. Talanta zetu ziangazie kuleta watu kwa Yesu. Kwa mfano, labda Mungu alikupea wewe uko hapa na talanta. Talanta iko tu, ziko mingi. Talanta iko tu, labda wewe ni kijana. Mungu alikupea talanta ya kupiga piano. Piga piano kama nanga, kesha utapiga tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwenye hana mikono ya kufinya hii piano yako, anatamani tu. Ndabana makono gara ngano nyinaze kindi kila kabisa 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 na bantu nibasiyewa. Alafu unafikia hiyo unashindwa hata kupiga piano na ule mtu anatamani hiyo mikono yako. Bwana asifiwe. Abandi kali baye wetalanta yokusieba. Abene birenge kabisa sieba na hasi. Akifika hapa hivi akona talanta ya kuchezea Mungu, gasi ni kubamaza makono gara. Kule makono garwa. Dawe. Abe mundu wegombe birenge bibyo birandia. Sieba Nyasaye kabisa na sieba Nyasaye kabisa na watu wote wanasikia wanaokoka. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepewa hapa talanta yokwidere mioyo. Mioyo wakunyora zo wacho ya kudedekera. Ajiwezi, ajijui. Ajiwezi, ajijui. Aza kuya nakwambia, mama fulani, mama fulani. Ndakugehera yaha mkere wa changi. Ngonya nilingana hili. Maza kuivi kabisa anaona suluhisho langu nisipoenda kwa ule mama, suluhisho langu sitapata. Anajua akikuja kwako ndio suluhisho. Labda amelemewa maisha ya nyumba, amelemewa, anafika kwa maneno mbili. Anza yake ya kwanza inamwambia nzi mbohe bindu nzie, na anza ya pili inamwambia nikunywe sumu nijiue. Alafu kitu kingine inakuja tu kwa roho yake inamwambia mama fulani anakuanga Mkristo, leka mushire tabu yange yimbole mama fulani nuyanza nuyanza mama ngonya kunilingana ye mayaza kuyibi kalisana na nyakuza kuyibi mba sana bali no bayanza mubulomo bukutuma ndile kanyingire ku mkana fulani undole koku nimjulie hali. Unaingia kwa fulani, labda alikuita, labda uliingia wewe mwenyewe, alafu unakuta kwa hapo mama Mkristo, unaomba unakaa. Huyo mama kama alikuwa amekuita ataanza kukuambia namna gani, okoli uraini uza kaliwenyange, si ndio? Haya, na niba ndiye anakuranginga niba alinogenda ngibumwene kandi akubona ndi oh Nyasaye ukuleti numurahi, wacha nikuambie mama, iko hivi na hivi na hivi. Huyo mama ataweka maneno yake mezani, huyo mama atakwambia shida zake, huyo mama atakueleza maneno yake yote. Kama wewe ni Mkristo mzuri, Kristo mzuri, Mungu alikupea kipawa cha kuleta.
Huyo mama chini, mwambie mama, hata sisi vile unatuona hivi tumepitia mengi. Mama, hata hao wazazi wetu naona wamepitia mengi, lakini ni hivi na hivi na hivi na hivi, wanavumilia, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanashinda mwovu shetani. Karonyara kumuleta kabisa, mumulete mukitabu rubaso rwamanyako, rubaso rwamanyako lula ndio. Kuli example, onyakali kumuleta, omulete Matayo 5, urubaso rwa 11. Rubora ni heri watakaoudhiwa. Sasa omuleta ahena mumbolege nakusome nibi, mumusome naye nibi, mumwedere. Mumbole ndi rubasi ruborandi, ruborandi, ruborandi. Hii ndio kuleta watu kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mama, unahifadhi talanta yako. Ni ziali zitano, manya ziakamedeka, ziakaduka sita, saba, ziakuzia mu 10. Ni ziali zibiri ziakaduka zibaga zine yabo ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakamara kwedera ndio wachange, wakamara walomwe gokakira na shindi. Mbike mulisara. Ukishamuombea, asi, mwachane na yeye na amani, muende. Notaduka kunzira gu, otange libora ndi, notaduka kunzira otange libora ndi, hey! Ndabura nze, ndabura nze kuzia mukana fulani. Nyasaye achia, ng'ano ya kukuza. Mungu mmoja, ng'ano ya kuzia, ng'ano ya kubohe bindu. Si aliza Mungu anaweza kukura kabisa. Angekuwa saa hii fulani ana bibi. Angekuwa saa hii fulani ako mochari. Ni mimi huyu, ni mimi. Kikupe kilicho mbaya. Wacha Mungu ashughulike. Wacha Mungu akufanyie mema na afanyie huyo mwenye umesaidia mema. Utukufu na ushuhuda utoke kwa huyo. Omundu yabole ndi, bitu, mukere fulani, omusakuru fulani, kijana fulani, yanyoni mbe habundu fulani. Hakika yakusengora, hakika yakundikira, hakika yakukunda kazi. Mungu naye anapewa utukufu. Noho oduke habundu, oduke habundu. Mumenye mihiga miaka nenda, mukana siyaibira mang'ana gara. Amerudi katika njia yake nzuri, amesahau na hiyo maneno. Uzie kubugana sana musaza ebe, ali musaza ebe musumburanza. Uzie kubola mwana muyayi. Ngoteba. Mwana muyayi. Ngoteba. Olawe eno mukali kabisa. Mimi nashangaa, kwani ni nini? Si mimi naona tunakaa tu vizuri. Ura no mukali mba. Ura no mukali mba. Ndabura za nzi wola huyu. Ng'ano obe musumba sobere. Ng'ano, noho ng'ano watakale, ng'ano wenye mukali undi wa kabiri okole, olete. Hapana. Mama mwenzangu, mzee mwenzangu, kijana mwenzangu, hapo hujachochea talanta yako. Talanta yako umeizika. Ulikuwa umeiangaza vizuri mwanzo mwanzo, wakati ulienda na ukatoa neno na ukatoa ushawishi, ulikuwa umeanza vizuri, ambapo ungechochea tu na pale, ungeenda tu direct ufike kwako, umuombe, na uzidi kuombea huyo, ubole, "Nyasaye, singira nyumba fulani, singira ni nyumba mukana fulani, mukana fulani alete shida imberi wa Mwami." Kataba ndio mba, singira ni nyumba, hapo unachochea talanta yako. Bwana asifiwe. Amen. Watu wanakuanga na matalanta mengi, lakini tunazika talanta yetu. Yaani tunakosa kujijua. Omundu isandara Mungu amekupea nguvu. Sandara Nyasaye yakwaza zinguru. Yakwaza zinguru, orombe kali omulima ano ho. Orombe za kali sehemu yokutanga zingu za. Mumukera ni burayi bwene atanga katere koko, akatanga kakubi koko, watanga sukuma yo. Mundu amayaze. Mama fulani nza kubona ni nzara. Mwaire kiroho safi. Ukijua huyu Mungu alikupea hii talanta, labda alikuwa na kusudi na sababu. Amen. Mundu niyaza nakubola ndi mama nzahira, mwaire kiroho safi. Notaduka khobola ndi banga buna mwabasingira akiku. Bandu bali mani bazia hai. Ndimaanisha ndi buli kuba hange hano heng'ene ne wabi kuba hapana. Hivyo wewe hujachochea talanta yako. Chochea talanta yako. Numanyi uba Mkristo. Mkristo wewe ni barua njema, usomwe mbele na nyuma. Obe ichumbi ye kibara. Otabe ichumbi hivi bya bandu bamena kuli batuta dawe. Obe ichumbi ndayi. Mama mzuri ni ule anachochea talanta yake. Na hivi ku wachange, wakuzia kusaba fulani, uzi Karuni, uzi Mugamba. Eti kulonda kutazia kali mundu mukona mere mba. Zia kukanisa na ka 20 ano ka 50, obole mama fulani. Karuni zizi Gure kibiriti. Gure kibiriti. Kama sio tu kubora banga fulani nabo wakazi akakubola ndi bintu. Ya handu mkera change aliniambia akang'ondo. Yenyangi yazikwa hashiri kuchito. Naho nashirire mukana ebe Nairobi. Mo no twama kona mero tangali bora ndi banga fulani nabo bairorama. Yani zingu za mundu yimoni. Mbona wewe ukupanda? Oza kwenye unda mang'ana na wewe hujapanda. Bwana asifiwe. Kube baganda bageri, kube bakera bageri, kube vijana bageri bamanyandi kumjua Yesu ni gharama. Kumjua Kristo ni gharama. Na kila mtu achochee talanta yake. Italanta isasuwa talanta yetu. Kuna kitabu mahali kinaniambianga ogimire butinyu cho wanyora. Kusiwache shetani akachukua. Sasa gimira butinyu kabisa. Talanta yako chochea. Ota duga maliku go mwisho wakati Bwana huyu atakapokuja ambapo ni Yesu Kristo. Abe nagenda kumioyo jabandu. Anyore wewe ulikuwa mshiriki mzuri. Ulikuwa unasumbuka kila Jumapili naenda Shauri Moyo kwa mkutano. Kila Jumapili naenda Shauri Moyo kwa mkutano. Onyoreke hauna talanta yako. Hiyo itakuwa vibaya. Utakuwa umepoteza muda wako. Ndugu yangu, dada yangu, ujiulize wewe talanta yako ni gani? Najua kila mtu ako na talanta yake. Najua kila mtu ako na talanta yake. Na kumusazo mgoyi kukuza mwiguru. Kukuza mwiguru tukijua Mungu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Hakika itakuwa vibaya. Inafika mahali huyu mtu wanasema nini? Huyu mtu, hawa watu wenye alikuwa na talanta nzuri akizalisha, Mungu aliwapea pongezi akawaambia, mbaba inzira barai. Ulikuwa na talanta mbili umezalisha, we vyema. Huyu mwingine ulikuwa na talanta tano ukazalisha, we vyema. Alafu akaja talanta moja. Talanta moja alimwambia namna gani? Urakabo bereri bachange, urakabo bereri, urakabo bereri bachange, ukubora so mundu yaborwa, naborwa ibu musumbo msiru. Musumbo msiru. Na vindu vilionekana kulisa yabora. Naye kandi wakati aliulizwa, akajibu akaambia Bwana Mungu, ubunao utatagi. Huyu Bwana kweli mbenaki iko nyakuna hata tagi. Huyu ni Mungu wa majeshi. Yeye ndiye anajua. Hata kama hujalima anajua, hata utalima. Hata kama unapanda na nuta kama uri kubizimbura ila ndio usubira uranyola, huwezi pata. Na nuta kama osembere mote kuimbolea hawezi na mauri kubizimbura usubira uranyola, uranyola. Sasa majibu ya huyu mtu alijibu vibaya akasema hivyo msumbo mzuri. Hakika Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Mungu wa ajabu. Tuchochee talanta yetu wapendwa. Isije ikafika wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho tuambiwe talanta wewe ulichukua talanta moja ukaenda ukaivika chini. Atuizi talanta ya bole wacha nikunyang'anye nipe wengine. Chochea ulicho nacho. Chochea ulicho nacho. Nobo mwimbi imba kama nanga siku ingine utaimba tena. Labda malaika mbinguni wakuimbie. Na nobo mbini wewe cheza tu. Wewe cheza kama nanga utacheza tena. Zinuza kutabe haro mnyo ningi mize kengere. Ekengere unaona hii ya kupiga ndo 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 ndo. Hata huwezi jua ni mimi. Na naifurahia na naisikia. Ndajianza. Yaani hiyo ni kama ile talanta yangu Mungu ananipea. Bwana asifiwe. Basi twatoke kubora gimira utinyu cha wagimira. Cha wagimira utaleka setani abukule dawe. Kando tabugira kusundwa dawe. Obo mudinyu italanta yoyo choche wenzangu, chochea tuchochee talanta yetu. Chochee talanta yetu. Tusiwe watu wa kusukumwa, tusiwe watu wa kurudishwa nyuma, tusiwe watu wa kushawishika na maneno yasiyofaa. Tusiwe watu wenye hawajui mahali tunaenda na tunatoka. Kwa sababu watu wana msimamo, kuwa mtu mwenye ako na msimamo yake. Hata mtu akikuona anajua mama fulani ako na msimamo wake, mzee fulani ako na msimamo wake, kijana fulani ako na msimamo wake. Na cha zaidi yoyote chenye naweza kuwaomba ndugu na wadada zangu, tuchochee talanta zetu. Irakabe budamanu, irakabe kusiana jedeiza mino, irakabe bubereri, ibutiga chobereri kirango kihanigwi. Na bate ule warange nabo nogenda nabo nunza nabo ya hamwibugana olaba be muradio watu wameingia katika paradiso na utiga choba. Ndugu yangu, dada yangu, ujioji kwa roho yako, uambie Mungu wako mahali uko, uambie Mungu wako ogehera, otebe Nyasaye wobo huatwa waguruka.
Nugwa otebe Nyasaye wowo areke talanta yowo areka hai. Nono otebe ni talanta, kama una talanta, omba Mungu, enda kwa magoti mwambie Mungu, Mungu wangu, sijui talanta yangu ni gani, sijui talanta, labda yeye wazi nyingi, waye wazi nyingi, sijui talanta yangu ni gani. Atachochea tu hata kama ni moja ama mbili yenye iko na moto kuliko zote, alafu hiyo utafanyia kazi. Tuseme nafikia ni hayo, ni hayo tu, ni hayo tu. Acha tusimame na.
Na akalete chombo hapa kizuri. Wamama, nitaomba mfanye kazi yenu pole pole kidogo.
Simkae kwanza kwanza chini.
Kuna wale ambao Mungu ametupa talanta tu vile mama amesema tofauti tofauti, na mmoja wao hata hataki kusema ati yeye ni nani, ameona abariki kanisa hili na chombo cha kuchukulia sadaka. Bwana asifiwe.
Amena.
And because tumefika sehemu ya kutoa sadaka, sikutaka tuiweke tena ikae, nataka tuiweke katika matendo, si ni kweli?
Yes.
Tukiombee chombo hiki, yule ambaye ametoa abarikiwe, nasi pia tunapofanya kazi ya Mungu kupitia chombo hiki tubarikiwe, si ni kweli?
Amena.
Basi tusimame. Kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu, neema yake imetosha,
Sita. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba unayetupenda, unatujali. Asante kwa sababu ya huyu ndugu ama dada ambaye ameguzwa kwa ajili ya kazi hii. Baba ametoa kitu hapa kizuri, chombo cha kutoa sadaka. Na muombea yeye ambaye ametoa, unamjua. Ubariki kazi ya mikono yake, ubariki Bwana biashara zake, ubariki familia hiyo, wanapotoka kutafuta wapate. Nasi pia tunapotumia chombo hiki kitakasike. Takasa chombo hiki kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapotoa sadaka mahala hapa iwe ni ya kubarikiwa, watu wako wabarikiwa wanapokitumia chombo hiki. Jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Amen. Nika kitu ka smart, mnataka kukakuona?
Yes.
Eh? Muone tu. Ama mtakibariki pia. Nika kitu kazuri sana. Hii iko smart, eh?
Bariki kanisa hili. Ndugu Jumba, karibu sana. Tutumie hivi sasa.
Haya, nafasi yetu
Wema
Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua. Wema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua. Wema wa Mungu umenizunguka. Umenizunguka, wema umenizunguka. Umenizunguka, wema umenizunguka. Haya, zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka.